Jinsi inavyotaja watoto wa kike. Na je, majina wanayowapa watoto hao wa kike ina maana ipi katika maisha yao? Hebu tazama makala haya. Jambo. Safari yetu ilitufikisha katika lango kuu la Mukuru wa Nyagathanga, kaunti ya Murang'a, sehemu ambayo imeweka historia ya jamii ya Wakikuyu, tamaduni zao pamoja na itikadi zao tangu jadi. Mwenyeji wetu Alan Kamau akiwa amevalia malemba spesheli pamoja na vazi la rangi ya kahawia iliyotumika sana na wazee wa jadi, anatueleza mkia huu wa ng'ombe ulitumika kuwapa wazee na watu waliosifika baraka, hii ikiwa ishara ya tamaduni na itikadi haswa miongoni mwa wazee. Inaaminika Mungu alimleta mwanaume Mkikuyu hapa Mukuru wa Nyagathanga, ambayo ni sehemu ya juu ya mlima Kenya maarufu kama Kirinyaga, na kumwonyesha shamba linalopatikana katikati ya milima tatu, na ambapo alimweleza amempa kuwa makao yake ya kuishi na familia yake ya maeneo haya.
Akapata nine daughters wakati walifanya kazi, Mungu akawa bless. Wakapata nine daughters. There were 10, but we say there are nine.
Hapa ni maabadi, sehemu takatifu, na hakuna anayeruhusiwa kutembea na viatu upande wa ndani. Ilitubidi tufuate masharti ya wenyeji ili tufahamu Agikuyu na Mumbi waliishi wapi. Baada ya kuvua viatu vyetu, tunawasili katika nyumba hizi ambazo zinaaminika kumilikiwa na Agikuyu pamoja na mkewe Mumbi.
Kwa mika mingi hii hatuwezi patia uongozi watu kutoka Western.
Inaaminika kwamba mtu anayefahamika kama Agikuyu aliishi katika nyumba hii inayofahamika kama Thingira wakati wa jioni, akiwa anawasha moto iwapo angekuwa peke yake au na rafiki zake.
Sababu nisema hiyo nyumba imeondolewa, ndio unaona wazazi wa leo wa Kikuyu wanalia kwa vijana wao, sababu huwezi kwenda hata ikiwa ni town usije kuona wasichana wetu wameharibiwa na pombe na mai madawa ya kulevya na mambo ingine.
Kulingana na hadithi ya jamii hii, Mungu ambaye jamii hii humuita Ngai alimuumba mwanaume wa kwanza Agikuyu na kumweka katika Mukuru wa Nyagathanga mchana kutwa katika kaunti ya Murang'a. Baada ya kukumbwa na upweke kwa muda, ilibidi amwarifu Mungu kumpa mke aliyefahamika kama Mumbi, na ambapo walijaliwa na watoto tisa wa kike. Wanawake hao tisa ndio walianzisha jamii ya Agikuyu. Baada ya kujaliwa na wasichana tisa, alimwomba Mungu wasichana wake wapate waume zao. Siku iliyofuata wanaume tisa wakatokea chini ya mti wa mugumo.
Na wasichana wa Kikuyu wameanza na Wanjiru, ndio alikuwa wa kwanza na ndio alikuwa mama ya the tribe of Ajiro. Kulikuwa na wapili anaitwa Wamboi, na Wamboi ndio amezaa hao wa Amboi, na tuko na watatu.
Msichana watatu anayefahamika kama Njeri au Wachira alitajwa kama anayependa kusafiri, anapenda pesa na kuzungumza sana, akichanganya na uongo.
Kuna methali ya Kikuyu inasema mshera anatembea na mtu ako naye, ako na mali. Tunapenda mali, na hata msichana wa mshera akiolewa na mtu akiwa ni tajiri, hata ikiwa ni ako na kichwa gani, mshera hajali.
Alifahamika kama Wanjiku, aliyesemekana kupiga kazi kwa bidii, ila alipenda kukasirika sana. Wanaweza kuwa wakili bora, kwani hawakubali hongo, wanapenda ukweli na maneno shwari.
Hata ingawa tu ni watu wa hot tempered people, Wanjiku ni watu wa kufanya kazi, lakini ukweli uko kwa Wanjiku, hawezi kufuatia hongo. Ukitaka mtu ile kwa hata kama tisi, mtu ukitaka kuoa msichana ile unajua mzuri wa kuleta utajiri kwako kwa Kikuyu, oa Mugasiko. Mugasiko ni kusema ni mtu mwenye wa kuweka bidii kwa bwana yake, ndio wanne.
Msichana wa tano alifahamika kama Nyambura au Wakioko, ambao waligawanyika kwa makabila tatu, Ambura, Wakioko na Ethaga. Walikuwa na uwezo wa kulaani waliokosea kwenye jamii.
Na Murang'a tuna mahali kunaitwa Withaga. Hao watu wanaitwa Akiuru, Wambura ama Abura ama Akiuru ama Ethaga ni tao moja. Na kama tunataka kukasi kitu, hao ndio watu wanakasi. Kiku tunasema kulaani. Wako na tumbo za kulaani.
Msichana wa sita kuzaliwa alifahamika kama Waithera au Wangechi, anayeaminika alipenda kufanya kazi safi.
Na Waithera ama Wangeci, hiyo vyombo tulikuwa tunatumia Inaitwa ile ya kuchimba. Hii magesha ilikuwa naye, hao ndio walikuwa wanafanya kazi sana. Lakini hata wakati wanajua kulea hii sheep. Ai, kama nataka ile durume inaitwa Goima, tunatoa kwa Angeshi ama Aitherando. Tribe yake inaitwa Aitherando ama Angeshi.
Mwingine alifahamika kama Wairimu au Gathigia, ambaye alijaliwa na mwili mkubwa, wangefanya bora kama polisi. Alikuwa wa kupenda usafi na kila mara wangependa kuwa na mtu wa kuarifu matukio tofauti.
Wanataka unamjua Mungu anasema cleanliness is second to godness. Sema Wairimu na Gathigia ni watu wa clean. Lakini hawa watu hawajui kuongea na wasichana sana. Hata hawana right. Na utasikia ndio akikushika na kwambia utaongea mbele. Mnaweza piga na siku 3 ama wiki bila kutosheka.
Kabila nyingine ilichimbuka kutoka jamii ya Angari au Wangare, ambaye alisemekana kufananishwa na ukali wa simba au chui alipokasirika.
Hata ukiwa Mongari kwetu ujue ni shingo, ni chui nimechui. Ndio naona kama watu, hata kama watu Wangari kama wa Maathai hakushikana na baba yake, bwana yake, sababu ni chui mwenyewe. Hata kuna mwingine huko Kirinyaga anaitwa Wangari Karua. Hao si watu wa kuolewa hivyo hivyo. Akiwa mwanaume ajue ni mwanaume mwingine ameoana. Ukileta mambo mengine mnapigana. Hata ingiwa ni kina mama. Ni msichana wa tisa anaitwa Wangui. Ni mtu wa ni msanii. Ni mtu wa kuimba. Wangui ni kusema ni mtu wa ni msanii. Akitoa wimbo tu, ile wako na ile melody ile inatoa wasanii. Na ni mtu wa kupendwa na wasichana. Kikuu tunasema ni mtu kiumbani, ni kusema ni mtu anatakiwa na vijana sana. Na unajua au kiumbani pengine anaambiwa ujihadhari, sababu ukikosa anapigwa, utaona septa makuni, sababu wasichana unaweza kuumba hata akiwa ameolewa na utapigwa na hawa watu.
Upinzani mkali umeibuka hivi karibuni kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jamii hii, ambapo inadaiwa kwamba utovu wa nidhamu umechangiwa na kusahaulika kwa mila na desturi uliochangiwa na kuibuka kwa tamaduni ya kisasa.
Hatuna mirani ya kupigana leo. Kama vita ya leo inakuwa inapiganwa na kwa kimwili, hatuna wasichana, vijana wako na nguvu ya kupigana, sababu mambo tumeharibiwa. Hata tunaona, ndio naona mzee, hata wakati huu unaona mzee wa miaka 40 ako na upara kama na wengine walikuwa huwezi kupata mzee wa miaka 100 na zaidi. Na wakati mimi nikuja hapa nikuta wazee wakiwa na miaka 150. Hata tulikuwa na mmoja alikuwa juzi alikuwa na miaka 145.
Mukuru wa Nyagathanga hutumika wakati wa kutoa kafara kwa Mungu anayefahamika kama Mwene Nyaga. Tambiko hufanyika iwapo jamii inakumbwa na baa la njaa, kiangazi au mapigano ya ndani kwa ndani au vita vya nje pia.
Sasa hatuna mzee wa kuambia watu tunaenda wapi, tumetoka wapi, sababu hiyo heshima iliondolewa. Na ndio ilikuwa mzungu alikuwa akitaka tuwe namna hiyo. Na ndio naona sisi tumeanza kurudi kwa ile desturi tulikuwa naye. Na unajua ndio naona wazee wamemalizika sana, sababu hiyo nyumba yao waliondoa wakaenda kwa mama. Wanakaa kama wageni. Hawana nini.
Eneo la Mukuru wa Nyagathanga ina umuhimu kwa jamii hii ya Gikuyu kutokana na mila na desturi pamoja na itikadi za jamii. Hapa waliwahi kumtawaza mtunzaji wa mazingira marehemu Wangari Maathai na pia kumtawaza spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Paul Kirobi, TV47, Murang'a.
Na mtazamaji, tukiachana na makala hayo, siku mbili baada